Kufa kwa mwanamke, ukajinyonge kwa mwanamke, hata shetani mbinguni anakucheka. Kimapproach msichana tu kidogo tu, ya unasikia sijala, ujala mimi ndio babako nakulisha, ulikuwa unakula wapi? Kwa hiyo vijana wanakimbia hiyo sijala ujue. Sina vocha, nenda poda huko akakupe vocha.
Bora kuoa binti mwenye mtoto kuliko kuoa binti ambaye unafikiri hana mtoto, kumbe ametoa mimba 7. Unafikiria ni mama, ni dada hana watoto, kumbe ni mama mfiwa wa watoto wengi. Si bora huyu ambaye alitunza katoto kazaa, anakupa ishara kwamba hata watoto wako atawatunza atazaa. Huyu aliyetoa mimba za watoto watano na muoa, watoto wako unajueje watakuwa salama? Ndio unasikia umeoa binti, unakaa naye hapo ndani, anasema hey, nafikiri nimepata ujauzito. Oh, hey, naziona dalili. Sawa. Siku moja unamkorofisha, anakuambia mimba zimeharibika. Unajiuliza zimeharibikaje? Kumbe ni kazoefu ka kutoa mimba. Ukivuruga kichwa anatoa. Si bora huyu ambaye alizaa, alijitunza, alizaa bahati mbaya, lakini amelea mtoto, maana yake hatukimuoa watoto wako wako salama. Wadada wengi mnaowaona, msifikiri ni wadada, wengi ni wamama wafiwa. Yaani wamefiwa na watoto wengi. Na wengine hata hapa naongea nasema, mchungaji umejuaje? Mimi mfiwa watatu. Yaani kama Mungu angekuwa anarudisha wale watu waliotoa mimba alafu vitoto vikawa vinaletwa kumtembelea mama yao, ungekuja kushangaa mtu chekechea imeongozana kuja kwa mama kumtembelea, kwamba sisi ndio wale uliotuwaisha, ndio sisi hapa tunaendelea salama huko tuliko. Wadada wangapi? Unajihesabia mwenyewe moyoni. Sasa mchungaji, form 4 moja, nilipokuja shule nani mwa pili, chuo kikuu sikutaka kusoma na mimba wa tatu. Moja tulikuwa tunafundisha, ukiwa madhabahuni vaa nguo za heshima zenye adabu. Na tunaposema vaa nguo za heshima, sio kwamba Mungu ukikaa nusu uchi ndo anayekutamani. Mungu hana shida. Mungu hata ungekuwa uchi yeye hana tatizo. Tatizo liko na sisi ambao tunaabudu wote. Ukituvalia nguo za uchi, unatutoa kwenye uwepo, unatuondoa, tunaacha kuconcentrate na Mungu, tunaanza kuangalia uumbaji wa Mungu huko hapa pembeni, kwamba hey, Mungu ameumba. Hey. Sasa sisi hatukuja kushangaa uumbaji wake, tulikuja kuja kumwabudu muumbaji. Sasa kuna watu kizungumza hivyo, hey, Mungu anaangalia roho, Mungu hashughuliki na, ni sawa, Mungu anaangalia roho. Sasa sisi ambao hatuangalii hiyo roho yako, yani sisi hatuna ugomvi wewe na Mungu wako. Kwa Mungu ndio maana chumbani kuna sometime tunavaa unaomba umevaa kanyasa uko chumbani, Baba, na Mungu anakusikia. Mungu asemi hey, hey, hey. Mungu hana shida. Umevaa kanyasa kako, hey Baba, nakemea. Baba anasema sawa, kemea, vunja. Hana shida. Lakini sisi, kwa kuna mambo mengine tuhurumie sisi. Ukivaa nguo useme hii wataionaje? Mimi na Mungu hatuna shida, lakini wale naabudu nao. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wana vichwa vigumu, utafikiri maajenti shetani anawatuma waje watuvuruge. Kana koma kabisa. Hayawahusu. Mimi mambo yangu na Mungu hayawahusu. Ndio sisi yako na Mungu hayatuhusu. Lakini ukitujia hapa uchi unatusumbua sisi. Sisi ndio tunaopata tabu. Haya macho hayajafa.
Na miili yetu sio ni marehemu, hapana, tuko hai. Miili yetu ina sensi, inafanya kila kitu, ina operate, akili zetu ziko sawa. Ndio maana tunazaa watoto, sisi ni wazima. Kwani unashindwa kutulia na mkeo? Alafu wanaume tuna uongo fulani mpaka shetani anasema, hey, I salute you. Yaani unaongea uongo mpaka mapepo yanasema pamoja na ushetani wetu, ila huyu ametuovertake. Kuna wanaume waongo. Mama mmoja amenipigia simu jana usiku. Anasema mchungaji, nimekuona unahubiri kule na nini sijui uko nchi gani. Anasema naomba uniombee, mume wangu ni cha pombe sana. Muombee aache pombe. Unakuja kujiuliza kwa nini huyu mama anaumia na pombe? Ina maana wakati anaolewa hakujua kama ni mlevi. Unakuta asilimia kubwa ya wanaume wengi sio wawazi. Wanakaa pale wakati wa uchumba anasema tufahamiane. Ya. Mwenzangu unapendelea nini? Unapenda kunywa nini? Juisi, maziwa, mtindi, si vitu gani? Mwongo mkubwa wewe. Yaani wewe cha pombe, kwani usimwambie mwenzako mimi nalalaga ba. Ni cha pombe, pombe na mimi. Ili mwenzako ajue naolewa na pombe. Lakini watu ni waongo. Anasema pombe sinywi kabisa. Mimi. Na hata siku wametoka out, haagizi pombe, anasema soda. Soda. Alafu huko anachungulia zile nani za chupa, anaziangalia zile. Anaangalia kule kwa amepanga waini si nini, anamwangalia anasema usingekuwepo kinywaji changu kile pale. Ameficha. Wakati mwingine wanaume, hebu wakati mwingine akili ziwe zinakujia kwa mbali hata kama hukwenda shule sawa sawa. Akili tu ziwe zinakujia kwa mbali. Yaani unafika mahali unamdharau mkeo aliyekuzalia watoto. Na bahati nzuri sijui watoto wote aliozaa sio wa kwake, ni wa kwako. Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina la mama yake? Wote tu ni John Samuel. Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Mwae kuona mtoto anaitwa sijui Sara Amina. What? Tunabeba sisi wanaume. Alafu sasa bado tu hata kaakili kwa mbali kuona thamani ya mke wako pale nyumbani huioni. Mpaka wakati mwingine unasema, huyu mama tu yuko hapa mzigo mzigo tu. Alafu namuuliza una watoto wangapi? Watano. Aliozaa nani? Mzigo. Nasema haya niliwaambia juzi, sisemi haya kwa sababu ya watu wa utawala. Wako watu wanatufuatilia maelfu na maelfu. Ukienda kwenye akaunti ya Pastor Mgogo sasa hivi ni maelfu ya watu wanafuatilia haya mahubiri. Lakini wako watu ambao wako huko wananyanyasa wake zao. Wacha niongee nao kupitia utawala. Kuanzia leo wakome kupiga wake zao, wakome kunyanyasa, wakome kuwafanyia kitu kibaya, waione thamani ya wake zao. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe side mirror, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo. Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, Mtoto wa tatu baba. Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Unanisikia uliye kwenye ndoa? Na wewe ambaye unajiandaa. Ndoa ni wito wa kwenda kutatua matatizo ya mwenzako, sio wewe kwenda kutatuliwa. Sasa sisi tumejipanga, napata mtu wa kutatua matatizo yangu. Hujawahi kuona mabinti anasemeshwa leo, nataka nikuoe. Kweli? Serious? Naambia niko serious kabisa. Jamani, usinitanie. Serious. Oh, sawa. Na mimi nakubali. Wanapeana hagi. Lugha imebadilika. My husband to be, my wife to be. Siku hiyo hiyo hawajatoa mahali, hawajatambulisha kokote, hakuna mshenga, mchungaji hajui, wameanza kuitana my to be, my to be. Binti anatoka hapo, wameachana tu kilomita kadhaa, anachukua simu. Anasema, mume, nilisahau kukwambia, kesho nataka kusuka, alafu pia kesho kutwa kuna birthday ya rafiki yangu, sitaki kwenda na magauni ya zamani, alafu kuna ngengengenge, alafu sasa unajiuliza, yani tumeonana leo jioni tu napewa bili ya magauni, birthday, si vitu gani? Unajiuliza, ina maana tusingeonana ndio ungepata wapi? No, umeshatuni mindset yake. Waulize wamama waliong'ang'ania wanaume waliowakataa alafu wakawaoa, leo wanavyong'atwa na mbu kwenye kisafina, leo wanavyokoswa koswa na krokodai. Nawaambiaga binti zangu, wakati mwingine ukiachwa na mtu aliyekupromise kukuoa, leta na sadaka kanisani. Kuna kitu Mungu amekuokoa, kuna kitu Mungu amekunusuru nacho. Bora uchelewe kuolewa uje upate mtu sahihi kuliko ukawahi kuolewa na Boko Haram, ukawahi kuolewa na Al-Shabaab, ukawahi kuolewa na kisafina kilicho katikati ya crocodile.
Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa.
Kama unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo. Watakuua. Watakuua kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu. Anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie. Kuna watu nasema mchungaji niombee na mikosi. Mikosi gani? Yaani nikipata mchumba hatukai. Nikipata mchumba ameniacha. Nikipata mtu tunakaa miezi miwili mitatu ameniacha. Mchungaji niombee, nafikiri kuna laana. Kuna laana ya mabibi, kuna laana ya mizimu. Laana gani? Laana ya mabibi, mbona bibi yako aliolewa na akazaa mama yako nani? Laana ya bibi yako kutoka wapi? Laana ya mababu wakati babu yako alikuwa na wanawake watano na wote alio nani? Laana gani? Mke wako mjamzito. Hata wana saikolojia wanasema mama akiwa mjamzito hata akili yake haikai sawa. Kuna wakati anaweza akakasirika kasirika, akawa na visirani kisirani, akajisikia kuchoka. Kuna wakati mwingine anaweza akachukia mtu bila sababu. Kuna maroho ambayo pia inahitaji maombezi wa mama, lakini sasa hajaombewa wa kwako, sasa anayo hayo maroho. Mimba zina shida. Kuna wakati mimba inakimbilia kwenye mguu. Yaani umekulia kwenye familia ambayo walikuwa Na matusi, matusi nimesema juzi. Yaani matusi ndio slogan, ndio vitu vya mle ndani. Yaani huwezi kumwambia mtoto leta chumvi na tusi juu, pia na nini, alafu umekulia kwenye mazingira kama hayo. Alafu na wewe unaanza kuwa na maisha ya kujitegemea. Tukutarajie uwe mtoto wa aina gani? Wengine wamelelewa kwenye familia ile single parent. Ya labda mama ndo alimlea mtoto wake, na mama mwenyewe alikuwa mwingi wa habari, anabadilisha wanaume warefu, wanaingia leo, kesho anakuja mfupi, kesho kutwa anakuja toro, kesho kuja anakuja Mnyakyusa, kesho Mmasai na singe yake anaingia humo, kesho kutwa Mnyiramba. Yani katoto kanashuhudia mama anavyobadilisha wanaume. Hivi unategemea kwa katoto kama ni kabinti, unakatarajia kawe katoto ka aina gani?
Kwani si uliambiwa we toa mali we kabla haja kukuta mauti? Tena atakuja na boksi zake mbili hapo za biskuti amhangaishe imamu. Tunasema maimamu, mkimwona mtu anastahili kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake.
Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa, unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi, wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia, hamuelewi. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii. Familia nyingi zimesambaratika ila hawataki kujionyesha, wamewekeana kamgomo baridi. Ukiangalia mule ndani maelewano hayapo. Kumbe ziko changamoto ambazo tunapaswa kuzijadili, tunapaswa kuzisema, tunapaswa kuziweka wazi ili kila mmoja azijue na azitafutie ufumbuzi wake. Vinginevyo tutakuwa na familia za ajabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie jirani yako huyo yuko smart, amekaa comfortable hapa. Lakini kama ungepima maisha yake ya familia yake, kama ungefuatilia maisha yake, kuna watu wengine hata uzee tusingewapa. Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu, kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata hiyo ameenda wapi. Wakati mwingine kuna vitu vinakuja mikononi mwako, lakini ni vya kupita, ni vya kwenda. Hata kama ulivipenda kiasi gani, muda wake ukifika wa kuondoka mikononi mwako, kubali kwamba sasa hiki nimekipoteza, niendelee kutafuta vingine. Mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke bili ya supu, mweke Ya kila kitu mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huwa mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya?
Kuna wanaume wanateseka, lakini kwa jinsi tulivyo huwezi kushitaki kokote. Unaanzaje mwanaume kwenda polisi? Unaanzaje kwenda kuandika statement polisi kwamba mimi nimenyanyaswa na nani? My wife. Amefanyaje? Amenipiga. Mke wako. Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe?
Jesus! Jesus.
Wanasomesha wife to be.
God have mercy upon us.
Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa. Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani? Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili kakanyonya saa 6 zote zikaisha, yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha, akakongoroka. Akienda kule kama narudi huku, soko limeshaisha. Anatulia na mume wake, hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume.
Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi, na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri. Niue, niue. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu, nipeleke, nipeleke, nipe, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa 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 pa.
Jesus! Jesus.
Huoni thamani ya huyo mama amekupikia chakula, huwezi hata kusema asante. Wakati mwingine wanaume, Mungu atusamehe. Tangu anze kupikiwa na mke wake hajawahi kusema thank, hajawahi kusema asante kwa chakula. Akienda hotelini ndio anawashukuru wale wahudumu, asante kwa chakula. Ai, anawapa na tip. Umewahi kutoa tipu kwa mke wako baada ya kula na kushiba, ukafyatua pochi yako, ukafungua zipu, ukasema yani ulivyoipika nyama leo, pa noti ya kwanza, yani leo, pa noti ya pili, yani pa.
Jesus! Jesus.
Wenzetu wazungu akimtafuta mwenzake akamkosa, Anamtumia message, nilikutafuta, ukipata muda nitafute. Sisi hiyo kitu hatuna. Hatuna kabisa. Yaani ukipiga hajapokea. Tena nitaka kusema sana sana. Ngoja niachane nayo nisije kukosa chai ya mchana. Na kwa sababu nitaka kusema wa mama, sasa hiyo niachane nayo. Wewe mwenzako umempigia simu mara mbili mara tatu hajapokea. Hujui hata yuko wapi, hujui hata anafanya nini, hujui simu ameiacha wapi. Unaanza kutuma ma message. Najua upokei kwa kuwa uko na maraya wako, uko si na nini. Kuanzia leo unikome, uniache, mimi na wewe basi. Mimi wasiwasi ya pili ya kila mwanamke. Wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Wakati mwingine hata kama una mahitaji yako na shida, jikaze. Usijionyeshe kwamba ni binti aliyeishiwa kabisa ambaye hana kitu chochote. Wakati mwingine mkitoka out na huyo bwana mchumba wako, jikaze. Wakati mwingine mwambie hii chakula nalipa mimi.
Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa na wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka anioe mwenzangu, anataka anioe. Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea, wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu.
Bwana, watu wengine kanisani hawaji kusali. Wengine wanafuata mademu humo kanisani. Wala hawana hata aibu juu humo humo kanisani wanatongoza humo humo. Ibada inaendelea, wanatumiana jumbe, unasemaje ukitoka hapa? Nyie mko Bwana akae nanyi, akae nanyi. Yeye akae na demu wake huyo.
Mke wako kabisa, mke wako wa ndoa kabisa, uliyesema nakupenda mpaka kufa, amekosea kidogo, unapiga mpaka unakaribia kuua mke.
Jesus!
Kisa amevunja chupa ya chai.
Jesus.
Yaani kwake chupa ya chai ya thamani kuliko mke.
God have mercy upon us.
Kisa sijui kaendesha gari kagonga. Yaani gari la thamani kuliko mke. Kisa kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa. Mtu anapiga mpaka anataka kuua kwa ajili ya vitu. Mtu anamzira mtoto wake kabisa. Anamwambia kuanzia leo wewe sio mwanangu kabisa. Kisa kachukua gari bila ruhusa. Kwa hiyo bora baki na gari nyumbani, mtoto aondoke. Yaani